To my channel. And also press this bell icon.
My good people, by now, as we are speaking, this man anafaa kuwa past tense. This man anafaa kuwa yani amebadilishiwa the title of his name. Kama alikuwa anaitwa Mr., sasa anafaa kuwa amepata title mpya. Kwa Kiswahili aitwe Mwenda Zake, majina yake yaingie. Huyu jamaa wa IPOA Manono, Mwenda Zake IPOA Manono, by now angekuwa amebadilishiwa title hayati Manono wa IPOA. Again yuko hapa bado hajatosheka. Yale yenye ameyafanya, ameipa gari, ameenda nayo, ametoa maybe pesa kama zilikuwa ndani ama ameuza. Sasa yuko hapo amekaa kwa club, amejaa kwa kiti, anateremsha pombe kuteremsha. Na hata ajali bado ni threatening messages anaendelea kumtumia kuja kwa Senior Dave. My people, imagine mimi ninakaa hivi najaribu kufikiria. Ndio maanake by the way Mungu hakukubali mimi niwe askari. Ama Mungu hakukubali mimi niwe a man mwenye anaweza aka hold a gun on the hand. Ningekuwa nimekufa kitambo. Ningekuwa nimekufa. Labda ningekuwa nimeuliwa nikakufa kitambo. Na mimi ningekuwa nimeua watu kadhaa. Singekufa kabla sijafanya kitu chenye kinaweza kikasababisha nife. For sure, people like huyu mtu huyu hapa, ningekuwa nimemnyolia mara moja. Maanake watu wanacheza na watu asifu wao hawana utu ndani yao, yaani ni kama wao si watu. You know that is why sometimes ninakaa hivi nina relax, najaribu kumfikiria Senior Dave. Senior Dave for sure is a man of people. Senior Dave is the king of this generation. Mtu mwenye ako na upole, mtu mwenye hana purukusani hapa, hana mbio za hapa na pale, mtu mwenye ako ready to forgive. Hey. Akiwepo DJ Fred, they have the same spirit. That is why wametembea together for so long. For sure, ungepata mtu mwenye ako na hasira, zenye zinakaa kama zangu, zile hasira ndogo ndogo, zile hasira za kukucha mara moja na kupotea. Mtu kama huyu ni unamkuta, saa zile hasira zimeinuka juu mara moja, unapiga yeye mara moja, unamalizana na yeye, mnaenda mbele. Sasa yuko hapa, ni matako yake imejaa, ameyakaliza kwa kiti kabisa. Amekuja sasa anakunywa pia kabisa na hana uoga. Again ni anaendelea kuthreaten Senior Dave, kuthreaten, sending some bad messages, sending weird, weird messages. That is why mimi ninaangalia ninaona haya mambo yalikuwa yamepangwa for so long. Haya ni mambo ambayo yamepangwa na for sure this cult ya Bravo. Manake hapa ni kama sasa Bravo, mimi nikiangalia hii mambo vizuri, Bravo ndiye kiongozi wa hiyo cult. Nataka mnielewe vizuri. Bravo ndiye kiongozi wa hiyo cult. Watu wengine akiwamo OCPD, OCS, hata huyu Manono wa IPOA, yani wako hapo ndani like partners, wanafanya tu kazi pamoja, lakini yule mwenye ana drive ili gurudumu ni Bravo. That is why wameenda mbio Manake wanajua vitu zimeharibika. Angalia hata kule kwa msitu mahali kulikuwa na Braki, things are not moving. Mpaka nilimsikia ile siku video ya mwisho yenye Braki wametumia Senior Dave, wenyewe they confessed with their mouth, wakasema mambo hapa yanaharibika, ni lazima umfungue Bravo ndio mambo iendelee. Mizigo ilikuwa inapakiwa iende sijui wapi na wapi, imekwama. Kama kuna pesa zenye zilikuwa ziingie zikuje kufanya kazi, zimekwama just because of Bravo. Ndio maana yake mimi naangalia naona hii stress yote ambaye ameilete ni Bravo, only Bravo. Na ukimwangalia venye huyo jamaa alikuwa, for sure you can tell huyo jamaa ndiye alikuwa anasimamia that cult. Hawa wengine they were just there as partners. You know, sometimes unapopata an organization, maybe let's say it's a bank like Equity Bank. Unaweza ukapata yule the owner of the bank yuko, halafu ukapata kuna partners, kuna wale watu ambao wame come in wakajoin wakanunua shares into that company, halafu sasa ndio inatengenezwa sasa inakaa a company. Wale wanahisa wakiweza sema eti wanaondoa hisa zao na wao waende, ile kampuni unapata inatingisika, yani ina freeze, pesa hakuna. Maanake pesa wenye wamesi hold ni wale wanahisa. So unaweza ukapata hiyo kampuni sasa wanasema ni kampuni ni yetu sisi sote, maana bila wao pia yule mwenyewe hawezi akafika mahali wamefika. Sijui kama mtu ananielewa chenye nasema. That is why mimi najaribu kuangalia, naona kweli inaweza ikawa hii project ambayo ilikuwa inafanywa huko nje, haya mambo yote, yule mkubwa ama yule mwenye ni yake ni Bravo. Hawa watu wengine wako hapo ndani kama wanahisa, wameweka hisa zao hapo, wamekuja wameinvest. So out of that investing, na wao pia wapate their return. So kazi inapofika kama hapa, that is why ukimsikiliza hata huyu Manono wa IPOA vizuri, huyu Manono wa IPOA vizuri, hata yeye yuko ndani. Ndio manake they are trying to look for the all means possible ili Bravo aweze kuachiliwa. That is the only thing that they want. By the way, see it's the only thing. Wanataka Bravo and from there, maana wanajua Senior Dave amefika into the root of what they are doing. They will try and make sure that Senior Dave is no more, ili kazi yao iendelee kusurvive. Maana hiyo kazi haiwezi kusurvive as long as Senior Dave yuko hapa. Senior Dave ata amedig down deep into the roots of this matter. That's why hawamtaki kabisa. Ndio manake ulikuwa unaona OCS penye alikuwa anakuja anajaribu kumtafutia Senior DCI Fred makosa. Yaani amake sure DCI Fred amefutwa kazi, amekuwa na makosa, afutwe kabisa, akose pa kwenda, kwa sababu amemsababishia hali nyingine mbaya. Maana kazi hasiendi na anapata DCI Fred mwenye ako hapa ofisa ndiye amekwamisha hizi kazi zao. That is why alikuwa anamkimbiza mbio, amake sure DCI Fred na Senior Dave wame separate. Maana they believed that DCI Fred ndiye kiungo muhimu katika Senior Dave, na walikuwa wanajua hakuna kitu kingine kinachoendelea kufanyika ndani ya Senior Dave kama DCI Fred hayuko. But saa hii wanashangaa DCI Fred for this period ambayo ametoka, but again bado mambo yanafanyika. It's through the powers of God, and I'm very sure it's because of the powers of the Most High God. Na mambo yote itaenda vizuri, itaenda sawa, my people.
Tutaona hapa kila kitu ikiwa sawa. Wacha huyu Manono aendelee kurusha vitisho, aendelee kutukana, aendelee kufanya vile atafanya, lakini hayo yote yatakuwa ni kama dua za mwewe, za kuku kwa mwewe. Usichukue faranga zangu, usichukue faranga zangu. Lakini mwewe anakuja right and there, anabeba faranga na anaenda zake. That is the same way Senior Dave should do. Aende direct to the point ya kile kitu ambacho anataka kufanya, pepa nenda nayo. Wacha apaki hapo akilia. Watu wangu, mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Tukutane on the next video.